Mjini Kilifi wamewataka kukomesha masuala ya mizozo ya ardhi wakiahidi kutoa hati miliki kwa kila mwenye kipande cha shamba kaunti hiyo. Wakizungumza wakati wa mkutano wa kisiasa katika kaunti ya Malindi ama katika kaunti ya Kilifi, wanasiasa hao ambao wanahusishwa na gavana Amason Kingi walisema kuwa ardhi ya mkoa wa Pwani imetumika kama chombo cha kampeni za kisiasa. Belan Boson na mengi zaidi.
Wanasiasa katika kaunti ya Kilifi wakiongozwa na mgombea kiti cha gavana George Kithi wamekashifu vyama vya kisiasa wakidai vyama hivyo vina njama fiche ya kunyakua shamba ya wakazi wa Kilifi.
Mambo ya kutoka Nairobi kuja Malindi, mambo ya kutoka kokote kule kuja Malindi, kuja Mtwapa, kuja Kilifi, kuvunjia watu, hiyo itakuwa marufuku na ni mwisho. Tumesikia?
George Kithi ameahidi kuwa uongozi wake utahakikisha kuwa kila mmiliki wa shamba katika kaunti hiyo atapewa hati miliki ili mradi watoe uthibitisho wa umiliki. Aidha, aliyekuwa mbunge wa Malindi Lucas Maitha amesema kwamba wakazi wa eneo la Pwani wameviunga mkono vyama vingine, lakini swala la mizozo ya ardhi bado halijatatuliwa.
Gongana, mwenye ardhi ni yule, ni jirani yako, wewe umekaa una kaburi la babu na nani, twapigana kila siku. Twataka mambo ya ardhi yafike mwisho. ODM haitatutetea, Wiper haitatutetea, Jubilee haitutetei. Lazima tuunde chama chetu na tumeunda pamoja African Alliance. Hawa tunawatuma wakienda waende na listi ya matatizo ya watu wetu, waanze kusaidiana.
Bellamy Bosson, Look Up TV.